Mchukuaji ameona akikaa kule anajikinga, haonekani vizuri, amebadilishiwa sehemu ya kukaa ili aweze kuchukuliwa vizuri, kwa sababu iko live online YouTube. Karibu Father.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
الله يا حبابة، الله يا حبابة.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-aliyyil azim wa balagha rasuluhu nabiyil karim wa nahnu ala dhalika min shahidin. Huyo ni msomaji wa Qur'ani wa kwanza, ni msomaji wetu kutoka Singida. Mabwana, niwakumbushe tu kwamba mahadhara hii ni ya kiwilaya, sio ya kitaifa. Kuna wengine wanasahau, wananiambia ndio ile ya kitaifa mlikuwa mmetangaza. Hii ni ya kiwilaya tu, ni hadhara ya kiwilaya tu tumeifanya, sio ile ya kitaifa. Huyo mkari wa kwanza machachari kweli kweli, Allah ampe umri mrefu ili aendelee kutustafidisha kwa maneno mazuri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanasikilizika. Na anapeana heshima kusalimiana na mashehe hapo, na amekutana na mnyaturu mwenzie, yaani hao wote ni Wasingida, mnyaturu mwenzie. Sasa mimi simrudishi akakaa mbali, nilisema Qur'ani hapa leo zinakuwa ngapi mabwana? Tatu mfululizo hizo, hatubakishi akiba hapa, zinapigwa mfululizo kwanza, alafu ndio mambo mengine yanapata. Namleta Ustadh Harun, Ustadh Haruna pale, tafadhali karibu kwenye kiti cha usomaji wa Qur'ani ili huyu Ustadh Harun, sisi tunao lulu hapa, lakini huwa tu anamwangalia angalia CMC tuna na mabili na
Naam. MC namba moja. MC namba moja. Kuna tangazo tu fupi. Mwenyekiti wa chakula ameishiwa kule.
tangazo wakati Ustadh Haruna akiwa anakuja huku pole pole kusoma Qur'ani, hebu leta tangazo lako. Ustadh Harun, karibu tafadhali.
Shelui, kwa maana si kwa ujumla Shelui, naomba na kamati ya chakula kule taratibu, yaani huko tunaendelea kunaenda taratibu, kimya kimya, ile mgeni chakula
Yani hawatasikiliza hii Qur'ani, lakini watakuwa wanasikia kule kule, watakuwa wanasikia kule kule wakiwa wanakula.
Shelui wote.
Itakuwa inasuluhisha
Pamoja na upande wa kina mama, hadi kitajwa ni pamoja na upande wa kina mama mnashughulika kwa pamoja.
Shelui, madrasa, kina baba, kina mama na wale viunga vyao, viunga vya Shelui wote waliokuja, kama kuna wako wa Msasao, kama kuna wako wa Cheme kidogo, kama ustadhi shekhe wa mtaa, shekhe wa mtaa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Iramba, namuona yuko hapa, tambua uwepo wake, na tafadhali katika msafara huu wa kwenda kwenye chakula hawa Shelui, tunaomba muungane nao na sahibu yako hapo, shekhe wa mtaa wa shekhe wa kata, ili mkapate riziki. Tafadhali Ustadhi Harun, simuone Ustadhi Harun yuko wapi? Ah, muda ameshakaa tayari. MC
Nakusikia?
Mike ama DJ Mike kwa msomaji wa Qur'an. Tangazo linatosha.
Nimeshamkabidhi. Natosha.
Tangazo linatosha. Mpe maiki,
Baadaye ila kuna kingine naomba kidogo.
mpe maiki.
Anayo kuruhusu.
Anayo.
Anayo.
Huyu ni msomaji wa pili Ustadh Harun kutoka makao makuu ya wilaya hapa hapa Igunga. Tunaye, tafadhali, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرحمن.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى بذنوب عباده خبيرا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا.
منيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي الليل. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأبرار.
صلى الله على محمد. Sadaqallahu alazim.
Sikia.
MC huko
Nipo nasikia.
Kinachonishangaza ni kitu kimoja, kwa maneno haya matamu ya yale mwanzo na haya yaliyofuata, kuna watu wamelala hivi.
Naam. Sawa. Sawa.
Hao utasema umekuja kwenye hadhara kwa ajili ya Mungu? Yaani kuna watu wamelala kwa maneno haya.
Shangaa. Ndio tunaanza mnalala. Umesikia wasomaji wa Qur'ani hawa wawili ni maandalizi ya msomaji mwingine wa kimataifa. Wewe unalala. Qur'ani haijasoma unalala. Basi asisome tu sasa. Una Amkeni, amkeni, amkeni. Naam.
Sasa hebu endelea. Naona mimi kama vile sijielewi.
Naam.
Huyu ni wa pili.
Wa pili, lakini kuna tumewaahirisha wengine, tumewakata wengine.
Huyu ni wa pili.
Tumewakata wengine.
Haiwezekani.
Wengine tumewakata ili hebu wao ndo waseme. Lakini wanaonyesha kuchoka sana. Kwa hivyo amkeni sasa, amkeni ili asimamishwe Ankoidi. Oh, nani nimekosea? Sina hadhi ya kumsema.
Huyu bwana kwa hao wasomaji wenzake, mimi nakuwa nashangaa. Alikuja Ibrahimu wa Mitigo hapa akapata nafasi kusoma Sada Haruna, afu akawa anasema hivi, nyinyi mnaelewa huyu anachokifanya? Yaani huwa wanamuita mwalimu. Unajua hilo? Wanamuita nani?
Mwalimu.
Lakini kwa sababu muda wenyewe ndio unaenda tena, ndio MC unakula muda. Mimi nafikiri sasa mabwana, mnafahamu, huwa mnaangalia nyinyi, najua ni wapenzi wa kuangalia zile ngumi wanapokuwa wanapigana pigana kina Mandonga wale. Si mnajua? Wale kina Sifa Kiduku, si mnajua? Anapokuwa ametangazwa kwamba pambano hili anakuja kupambana fulani na fulani, wale wanaotangazwa kimataifa labda ndio wanakuja kushindania mkanda wa Kiafrika au wa kidunia. MC upo?
Nakusikia vizuri sana.
Yaani huwa wale siku wanapambana, mapambano yale huwa yanaanza saa 6 mchana.
Sawa. Sawa.
Alafu lile lenyewe inakuja saa 7 usiku.
Siku zingine alfajiri.
Lakini watu wanakuwa wanasubiri, yaani wanakuja tu au wengine wengine wanakuja wengine wengine tu, alafu ndio wanakuja kule. Sasa kwa hapa rasmi tuliyemwandaa kwa ajili ya usomaji wa Qur'an baada ya utangulizi huu. Huu ni utangulizi, pamoja na kusikia utamu wote huu, huu ni utangulizi tu. Kuna kijana mwenzetu Al-Akhi Al-Habibi kutoka Dar es Salaam. Huyu ni maarufu kwa jina la Ankoidi. Mnamfahamu, mkimwangalia kwenye mitandao mnamfahamu vizuri. Anaitwa Ankoidi. MC umeenda wapi?
Nakusikia. Yaani watu wa matangazo hao nao. Unasema nendeni bwana.
Wapunguze matangazo sio matangazo, wapunguze matangazo. Kwa hiyo jamani, wakati Qur'ani zinasomwa watu wanakuwa wanatembea tembea.
Kuna watoto wanapotea.
Hili jambo linakera sana.
Matangazo ya watoto, mwingine anakuja eti jacket, kitu inarushwa anatangaza jacket bwana.
Yaani Qur'ani inaposomwa ni amri. Mwenyezi Mungu anasema fa idha qara'ta al-Qur'ana fastami'u lahu, ni hilo amri, sio swala la kubembelezwa bembelezwa. Kamati ya ulinzi, sitaki kuona mtu kasimama jamani. Aliyesimama awe ni kamati ya ulinzi, na kama ni kamati ya ulinzi ana kitambulisho kama hichi cha kwangu hapa. Kama hana kitambulisho, watu wote wakae, nafasi zinatosha, au waliolala wote waamke. Kama hawawezi kuwa kwenye hadhara hii, waamke waende nyumbani.
MC wakati unamwamsha.
Wote waliolala waamke waende nyumbani, kama hawezi kuwa kwenye hadhara hii. Hapa hatujaja kulala. Kulala ni nyumbani. Inukeni nendeni nyumbani.
MC.
Hatuna kazi na nyinyi.
Mlete msomaji, mlete msomaji.
Kwa sasa mmeshatuliza hadhara.
Wakati anamleta,
Kamati ya ulinzi, watu wote wakae, wasinyanyuke nyanyuke wala kutembea tembea. Wabakie wale wanaoitwa kwenda kula na wale wanaosimamia masuala ya chakula na kamati yenyewe ya ulinzi. Wale tafadhali, kwa heshima na taadhima, nikunyanyue.
wakati anakuja,
Naam.
kwanza matangazo ya kwenye kituo cha chakula hapa. Kuna kamati naomba kijana
Kuna watu wa Choma waliosahaulika. Choma wameshaenda wote, lakini kuna Nguru, kuna Ikomba Nguru namba 6, kuna Mwamiru, kuna Bulangamilo, waende kwenye chakula.
na Ikorogero.
Na Ikorogero naziba sasa.
Nendeni.
Wote waende. Ni kwa heshima na taadhima nichukue nafasi hii kumnyanyua kwetu ama kwenu Ustadh Idi Shabani kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kusomea Qur'an tukufu. Waliatafadhali. Waliatafadhali. Naomba apewe maiki yake hapo. Hii ni hadhara ya kiwilaya. Kwa vile upo na nakuona unavyoburudika. Waliatafadhali, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا
زين. طيب.
وكأسا دهاقا
طيب.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا.
طيب.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا من ربك عطاء حسابا.
حياك الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الله. طيب.
إن للمتقين مفازا
طيب.
حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا
الله. زد.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا
الله أكبر. الله طيب. Apewe.
حياك الله، حياك الله.
ممتاز. طيب.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
حياك الله.
Zote hizo kaka. Jamani.
طيب.
جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما
حياك الله، حياك الله.
لا يملكون منه خطابا.
الله أكبر، الله أكبر.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا
طيب.
لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Malize. Bado sana.
ذلك اليوم الحق
Lete dawa
فمن شاء اتخذ إلى ربه
طيب.
إنا
جل جلاله. Namstahiki hizi.
الله أكبر، الله أكبر.
الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Huyo ndio
بسم الله الرحمن الرحيم.
waleta
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ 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 باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
طيب.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
والله أكبر.
طيب.
والله أكبر.
الله
ولله الحمد. ولله الحمد. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
الشيخ
بسم الله الرحمن الرحيم.
جل جلاله.
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله.
اقرأ باسم خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم.
أجمل منك لم تأتي النساء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
طيب، خلقت مبرأة من كل عيب، خلقت كما
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha
صدق رسول النبي
تشاء.
rasuluhu an-nabiyyul karim.
الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين.
Dhalika min ash-shahidin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Huyo ni Anko Idi. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuletea mutawali katika mji wetu wa Igunga. Amefariki hatukumuona, lakini katuletea mutawali Mwafrika mwenzetu, huyu Mswahili mwenzetu. Allah amlipe kila la kheri. Tuongee nini MC?
Nakusikia, ngoja
Tuongee nini? Tuongee nini?
huwa msemaji sana mimi, lakini mimi nimeshindwa kabisa, siwezi kuongea, siwezi.
Mtapita wapi? Alafu sauti hiyo, sauti anayesoma, sauti anayetoa, sauti anaitoa
Upande wa kina mama niliweka kapu la hela kule,
kapu hivi, una hiyo
yaani hamjapata 100 kwa peleka kule mbele hela ile niko kule la kari.
mmekaa mnasinzia. Ingekuwa rusha roho,
Wewe
yaani rusha roho ndio mngetoa hela.
kuna watu wamefilisika hapa sasa hivi, zaidi ya laki laki mbili zimekwenda.
Ingekuwa rusha roho. Subhanallah, subhanallah, hadi ya hivi
Mungu ajalie kila la kheri. Pia na kampuni yetu ya umeme imetumulikia hapa, imemuona vizuri sana, unaona wameenda
hata shilingi 100,000 kwa kina mama. Subhanallah. MC,
nakusikia.
mimi hapa nakosa la kuongea.
Wezi. Yaani mimi ndio nimeshiba kabisa.
Hapa lazima uzalendo. Angalia. Hajaona.
Asalibia
Uzalendo. Allah ajaze. Allah ampe umri mrefu.
Yale maneno yetu ya chama kwa ni maulidi ya namna yake, wasomaji wa Qur'ani na wakumara upande wa hiko, wasemaji kwa maana mashehe wetu, walimu wetu, sio tusiseme hadi tusiguse hapa, tunapeana tu ile nafasi, lakini niseme.
Allah ampe umri mrefu. Usimalizie. Utamaliza utamu. Utamaliza utamu. Utamaliza utamu. Utamaliza utamu. Twende na hadhara. Ratiba yangu inaniambia ni tafsiri ya Qur'an. Maneno haya yaliyosomwa hapa, tumwombe katika mashehe wengi tulionao hapa, tumwombe shehe mmoja atupe faida japo kidogo, kadiri Allah atakavyomwezesha, naye si mwingine ni mnyanyue kweli Alhabib Sheikh kutoka Shinyanga, Sheikh Wairusi, tafadhali tunakuomba kwa heshima na taadhima.